Amehangaika Kenya hii, akiingia Uluyani vile anataka, akienda Uluyani anasema Waluya mulimulamu mulimu oyo musangalile, watu wanajaa kwa uwanja bila kupewa chochote. Mr. Speaker, kuingia pale mlimani lazima ujipange. Wabunge hamjambo? Hebu tuinueni mikono tuonane tuko pamoja. Kila mtu ainue mkono tuonane tuko pamoja. Mr. Speaker, hii ni siasa ya Kenya. Mr. Speaker, mi naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, kwanza nashukuru ndugu yangu Nuru Okanga kutoka bunge la Jacaranda Nairobi. Mr. Speaker, Nuru Okanga alisema ya kwamba tuko na lineup yetu ambayo inaenda kuunda serikali 2027. Lineup yetu ni kwamba Kalonzo Musyoka ndio mfungaji, Rigathi Gachagua ndio kocha, Mr. Matiang'i ndiye anacheza wing, ndiye ana feed forward. Yes. Mr. Speaker, assistant striker wetu ni kijana mwepesi kutoka pale Western, anaitwa George Natembeya. Yani yeye anatembeanga tu. Mr. Speaker, nilisema hapa ya kwamba funguo za kuingia State House ziko pale mlimani. Mr. Speaker, Ruto amehangaika Kenya hii, akiingia Uluyani vile anataka, akienda Uluyani anasema Waluya mulimulamu mulimu oyo musangalile, watu wanajaa kwa uwanja bila kupewa chochote. Mr. Speaker, kuingia pale mlimani lazima ujipange. Pale hakuna mchezo. Pale mtu hawezi kuacha kukamua ng'ombe yake, kuchuna majani na kahawa aende akasikize urongo. Lazima ajue akienda kwa hiyo uwanja anatoka na nini jioni. Mr. Speaker, Rigathi Gachagua ametuambia juzi akiwa Naivasha ya kwamba watu wa mlima kama mimi, hiko pesa inakuja na magunia. Na magunia ndio hiyo inavuka kesho, inavuka Githurai, inateremka Sagana hapo, inaingia Nyeri. Pesa na magunia. Na akatuambia pesa ikikuja na William Ruto, watu wa mlima tukule na tusikule 200 200 kama watu wa Western ama Nyanza. Tusikule 200 kama watu wa Western ama Nyanza. Sisi tukule mkono ngiri tano tano, ngiri tano tano, tano tano, tano tano. Kwenda kwa mkutano shilingi elfu ngapi? 3. Kupiga makofi kushangilia shilingi elfu ngapi? Hiyo ndio ngoma tunataka iende namna hiyo. Hii maneno ya kuja kuambiwa ati tumetenga, hiyo sisi hatujui. Kwanza tutenge kwa mfuko. Tutenge kwa mfuko. Ulituambia pesa mfukoni. Ile barabara ya kutoka Murang'a kuingia Nyeri kuvukia Aberdare kwenda inaitwa Mau Mau, Mau Mau Road. Ilikuwa imetengewa 10.6 billion kutoka wakati wa former President Uhuru Kenyatta. Wakati William Ruto ameingia, amepunguza hiyo budget.
Mr. Speaker, sisi kile tunaomba William Ruto akikuja kule mlimani asije kutuambia nimetenga, hati kuna mradi tunapangia. Tunataka kwanza ile miradi iliyotengwa wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta imaliziwe. Barabara yetu ya kutoka Meru Town kwenda Maua, Nchero, Maua, Mtonyere mpaka kwa Miraa ndani, hiyo tunataka itengenezwe. Aliahidi, lakini haijajengwa hata nusu. Alituambia akichukua serikali wale waizi wa ng'ombe wa kupiga watu risasi Meru watamalizwa. Wameru wanahangaika usiku na mchana, ng'ombe zinaibiwa usiku na mchana. Anakuja kutuambia nini sasa? Ati affordable housing. Kuna mahali tulisikizana naye akata wafanyikazi pesa akajenga affordable housing. Mimi nakatwa sasa, nina matumaini ya kupata nyumba hata moja hapo. Mimi nakatwa hata nakatwa. Nina matumaini ya kupata hizo affordable housing. Jamani, nina matumaini. Kuna matumaini jamani. Sasa maneno gani anakuja kutuambia? Mr. Speaker, nakwambia na nakwambia leo. Sababu nimesikia hiyo timu ya William Ruto wanaongozwa na Maina Njenga ambayo ni Mungiki. Radio zote za mlima wametangaziwa kwamba security ya William Ruto ni Mungiki. Hakuna mwenye utaona kwa mkutano. Tutakuwa tunapewa 5,000, unakaa kama unaingia kwa holi, unachomoka unaenda nyumbani. Huwezi ingia kwa holi mahali kuna Mungiki. Mr. Speaker, nikimalizia nataka kusema namna hii. Hii mambo yote unaona William Ruto anafanya, afanye sababu ya mtu mwingine, anafanya sababu ya Rigathi Gachagua. Mambo ya kuandika minister leo anafuta kesho, anabadilisha, anapeleka kwa msitu, analeta kwa ardhi. Hiyo ni mambo ya Rigathi Gachagua. Na nataka kumwambia tena na tena, mahali Riggy G atatuambia tuende, hapo ndio kura milioni 6.5 ziko hapo. Atajua ajui. Mr. Speaker, sisi watu wa mlima hatupangwingwi. Hatupangwingwi. Na hiyo nakwambia ukweli Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nimalizia nikisema namna hii. Waswahili wanasema mugara muue na haki yake fanya nini? Mpe. Rigathi Gachagua alipatia William Ruto 10 billion strong. Pesa taslimu bari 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 bari. 10 billion ya kufanya kampeni. Na atamletea kura milioni 4.600,000. Anafaa aheshimu Rigathi Gachagua. Usikuje sasa hapa aje mlimani ati anataka kutugawanya kwa vikundi, ati hii ni mlimani Mlimani East, sijui ni North Mlimani, sijui ni Tharaka, sijui ile ni Imenti, sijui hiyo ukora hatutaki. Mlima tutapiga kura moja. Na anajua watu wa mlima na isitoshe Mr. Speaker, huyu mbunge ambaye amepewa cabinet secretary Ruku, wacha William Ruto alete by election Mbeere North, alete mbunge na hiyo chama yake ya UDA. Akipata kura mbili Mr. Speaker, kura ngapi? Haki ya Mungu mje mniulize hapa. Pale nakwambia ile chama kitaletwa na Rigathi Gachagua ndio wanachukua ile ubunge na ndio tutamuonyesha warm up ya 2027. Mimi namalizia nikisema Ruto ajipange, 2027 anaondoka. Asanteni sana na Mungu awabariki.